Dakika 45 za kwanza tumeongoza position asilimia 85, kipindi cha pili tumeongoza asilimia 55 na magoli mawili ambayo yalikataliwa, moja kweli ni offside, ila la pili lile la Nzinze lilikuwa halali. Lalamika tunaonewa, lakini tunatiwa ujinga na marefa wetu, wanapenda timu zao, yani wanaingia uwanjani tayari wana timu zao.
Kiongozi, mambo vipi?
Sawa bana, za kwako?
Salama, upo poa?
Niko bomba bana, mzuka mwingi tu.
Mzuka? Da, mbona kama kihuzuni kinyonge hivi?
Sina huzuni aina yoyote yani.
Wenzako wale wamefanya maajabu sana.
Maajabu wenyewe pale kubwa sana sana ambalo watu wanaweza kuzungumzia mpira wa jana ni wale ambao hawajui mpira.
Kwa nini na unamaanisha nini yani?
Namaanisha kwamba kikosi ambacho hao walichokipanga jana wamemaliza chote. Wametoka nacho Uturuki kile, ndio kile chote wamemaliza.
Lakini nje kuna sabu ya watu wanyama ambao wanajulikana.
Hakuna sababu ambayo ya kuitisha Yanga. Wenyewe waliona mpira wakati unaochezwa pale uwanjani. Dakika 45 za kwanza tumeongoza position asilimia 85, kipindi cha pili tumeongoza asilimia 55 na magoli mawili ambayo yalikataliwa, moja kweli ni offside, ila la pili lile la Nzinze lilikuwa halali. Ile goli la move, yani goli halali kabisa ambalo lile tumenyimwa sisi wana Yanga.
Da, sasa hapo yani kosa ni la refa ama malensmeni waliokuwa wanaongoza mchezo ule?
Lanzimeni, Lanzimeni.
Lensmeni. Kwa hiyo sio Simba.
So Simba Lanzimeni ndio kuna siri yao nyuma ya panzia ambao wao wenyewe wameitengeneza, lakini kiukweli kabisa Lanzimeni jana ndo alituua. Hata kwenye penalti kama uliufuatilizia mpira ule, hata kwenye penalti refa wakati mdada yule alienda kuwaita makipa wote wawili, akawa anafahamisha kana kwamba kama vile hawajui sheria za kudaka penalti.
Ndio. Ndio.
Bwana, mnaona mstari huu, ukisimama hapa unatakiwa uokoe au usovu eneo lako ni hili, usiruke mbele kabla zako mpira unapigwa, kabla hujapigwa wewe ushasogea mbele, manake kosa, penalti inatakiwa irudiwe.
Ndio.
Ndio sheria ilivyo.
Ndio.
Na Diarra penalti aliyoicheza Saido ile, kama uliangalia vizuri, kama utarudia utaikuta ipo kwenye mstari pale pale. Mguu wake mmoja ndio aliunyanyua kufuata ule mpira, mmoja ulikuwa umebaki pale pale kwenye mstari.
Ndio. Kwa hiyo hii hapa inamaanisha kwamba refa aliyokuwa anaongoza mechi ya Simba na Yanga alibeti, sio?
Refa yuko sawa, ila linesman kwenye penalti kuna vitu viwili. Kwenye penalti refa yule wakati anaangalia mpigaji.
Ndio.
Linesman wale wanakuja pembeni ya goli, pembeni ya goli, wale wanamwangalia kipa. Kwa kama kipa kafanya kosa, linesman ndio anatakiwa ampe nini? Ampe waingie mawasiliano na refa wakati kwamba huyu alitoka, penalti irudiwe.
Ndio. Kwa hiyo hapa inamaanisha kuwa sisi wa Tanzania ama Afrika kiujumla kwamba mpira wetu katika waamuzi ambao wanafanya uamuzi kwenye mpira wetu bado.
Bado hilo liko sawa asilimia 100% bado.
Kwa yaani unawashauri nini ili waweze kuwa freshi na mpira wetu uchezwe na twende kimataifa zaidi?
Mimi nawashauri marefa wa Tanzania hapa, tuzungumzie ndani ya nchi yetu wa Tanzania. Kila siku sisi tukienda nje tunalalamika tunaonewa, lakini tunatiwa ujinga na marefa wetu, wanapenda timu zao, yani wanaingia uwanjani tayari wana timu zao.
Ndio.
Au kuna kiongozi mwingine huko ambaye anatengeneza mazingira kwamba timu fulani, mimi kwa sababu ndio timu yangu hiyo, fanyeni mnavyojua nyinyi ili ushindi upatikane na sisi tupate furaha.
Ndio.
Ila kwa mazingira yale, kwa mfano ndo anaingia kwenye penalti, tunacheza labda na Zamaleki, kipa ndo anadaka kwa mazingira yale, itarudiwa mpaka kipa atagewa kadi. Matokeo yake sisi tutakuja tunalalamika tumeonewa na kafu, kumbe ujinga unaanzia hapa hapa kwetu.
Kwa mfano sasa, ingekuwa wewe au timu yako ndio imeshinda ya Yanga African, ungechukua jukumu gani?
Kwa mazingira ya mpira kama ule, kwa mchezo kama ule ambao mimi singefurahia, kwa sababu mimi napenda soka.
Mchezo huo.
Mimi napenda soka, ndio maana mimi timu zangu nazochagua kushangilia zinapiga kweli mpira.
Safi sana.
Kama Yanga unaona jana pira lilopigwa lile, hakuna mwana Simba ambaye hajaja hapa mimi kunifuata kunipa hongera kwa pira lile ambayo nimepiga.
Hebu watizame wale watu ama marefa waambie kuwa nini kinachokukwaza na nini ambacho kinachokukera na nini ambacho unafurahika ili wajirekebishe kwa mpira wanaotuendesha katika nani yetu hii.
Sheria zipo zimetungwa. Kwa mimi naomba marefa na wasaidizi wao wanaopangiwa mechi kubwa kama zile, hata ndogo, kwa sababu hata mdogo usimnyonge kwa mazingira yale eti kwa sababu huyu mkubwa.
Kwa hiyo wafuate sheria zile zile 17 ambazo zimetengwa za uwanjani pale kwenye pichi, zifuatwe vile, hapo ndo tutaona mpira wetu sisi unakuwa. Lakini mpira kwa mazingira haya kubeba, kwa sababu eti hii timu hii kubwa na inacheza na ndogo, eti mdogo akandamizwe, bado mbele huko tutapata shida.
Asante sana.
Asante.
E bwana, huyu ni mshabiki wa Yanga Africans, katoa maoni yake kuwa marefa mnazingua. Marefa fanyeni vitu vyenu vya kueleweka, mtishe zaidi ili na sisi tufike sehemu ambayo tunaitaka. Tunataka marefa waliothabiti, tunataka marefa waliosimama ngangali. Utatisha sana. Jina langu naitwa Naija Ali, natokea NiaTv. NiaTv imeitika. Kiongozi, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Chris.
Chris. Chris, wewe unapenda timu gani ama unashabikia timu gani?
Mimi nashabikia Yanga.
Yanga. Jana umepigwa mtanangi wa kufa mtu jana na watani wako wa jadi. Je, unatoa komenti gani ama maoni gani kuhusu mchezo wa jana?
Mimi naona katika mchezo wa jana timu ni imecheza vizuri, ila ni matokeo yaliyotokea ndo, lakini upande wa timu naiona iko vizuri tu.
Lakini hakuna figisu yote iliyofanyika wewe unavyoona katika uchezaji kuanzia kwa marefali ama marenzmeni.
Filigisi zipo.
Kama zipi?
Filigisi kwa marefa zipo, hawapo makini sana.
Hapo makini kivipi?
Yaani kwenye kuna matukio yanatokea lakini wanashindwa kuyatendea haki kama inavyotakiwa.
Yeah, yani kwa hiyo inamaanisha kwamba ushindi wa jana ulikuwa sio wa halali.
Ushindi wa jana sio halali.
Kwa nini?
Sio halali kivipi? Yaani refa anakuwa hawana maamuzi. Kama kuna goli lingine lilikuwa sio offside. Lakini goli lilikuwa la pili kitu kama lilikuwa lile goli.
La nani hilo?
La pili lilikuwa sio offside. Alafu kuna mpira mmoja ulipigwa ilionekana kama offside lakini sio offside, nani last man akawa amenyosha kibendera.
Kwa hiyo hapo makosa ni ya Simba ama ya refa ama ya Rezmeni?
Makosa ni ya waamuzi.
Waamuzi. Kwa hiyo unaona washauri nini waamuzi wanaotuongoza soka letu? Hata kama jana wamekosea, kesho kesho kutwa tunapocheza au tunapokutana tufanye vitu vizuri na twende nje zaidi.
Wao makini zaidi, yani wawe makini, wasiangalie huku wala huku, waangalie tu mpira unavyocheza kwenye faulo iweke faulo, kama sio faulo isiwe faulo.
Sawa. Na swali la chemsha bongo kwako. Kwa mfano sasa mngekuwa nyie ndo mmeshinda kwa ule mchezo uliochezeka, ungefanya nini ama ungechukua uamuzi gani?
Ingeonekana kama tumeshinda, lakini kwenye ukweli utakuwa upo pale pale. Hata kama tutakuwa tumeshinda, lakini unaona kabisa hapa hatujashinda kihalali, kuna vitu vipo sio vya uhalali.
Lakini mtu chake.
Sawa, mtu ni chake atasema nimeshinda, lakini akija kuangalia ataona tu kama hapa na mapungufu fulani.
Ya, kwa unawashauri nini ama unawaambia nini timu pinzani ya mwenzako ama Simba Sport Club kwamba nyinyi mmeonewa?
Sisi Yanga hatuwezi kusema kama tumeonewa na tumelizika na matokeo yaliyotokea. Naona Simba nao wamecheza vizuri, wakaja wakapata matokeo. Kwa hiyo ni sawa tu, hamna kitu cha kulalamika zaidi, ila kwenye waamuzi ni wao makini zaidi.
Shukrani, sema mimi Yanga.
Mimi Yanga.
Asante sana kiongozi, tuko pamoja.
Hamna.
Poa poa.